Hali ya mguu niponye ilishuhudiwa kati ya wanafunzi na polisi katika chuo kikuu cha JKUAT wakati wa maandamano ya kulalamikia ukosefu wa usalama eneo la Juja. Kufuatia ghasia hizo, chuo hicho kimefungwa kwa muda usiojulikana.
Sauti zilizosheheni mchana kutwa maeneo ya Juja nje ya chuo kikuu cha JKUAT. Maafisa wa polisi wakiwafurusha wanafunzi wa chuo hicho waliokuwa wakiandamana wakilalamikia ongezeko la visa vya uhalifu eneo hilo.
Record. Record. Shit.
Kanda hii iliyorekodiwa kwa njia ya simu ikionyesha mbinu zilizotumiwa na maafisa wa usalama kukabiliana na wanafunzi hao.
Guy cheki.
Inaaminika mwanafunzi huyu alipata majeraha mabaya kufuatia kichapo hicho. Kufuatia makabiliano hayo ya wanafunzi na maafisa wa usalama, baadhi ya wafanyabiashara walilazimika kufunga biashara zao wasije wakapata hasara. Wasafiri na wananchi walioathirika baada ya wanafunzi hao kufunga barabara kuu ya Thika wakajiunga na polisi kuwafurusha. Ikawa ni mwenye nguvu mpishe, kwani wao pia walipata ghadhabu ya wanafunzi. Wengine walisalia ndani ya magari kutazama tu yaliyokuwa yakijiri, mkono wa sheria ukiwakamata baadhi ya wahusika.
In the beginning of this year kulikuwa na student mmoja alikuwa anaitwa Tabitha aliuliwa. And in this semester in the last one week kumekuwa na two students wenye wamekuwa stabbed hapa Gate B. We are demanding for our rights, for protection from the security, both the national security and the school security.
Kama wanakosana na walimu, wasuluhishe hiyo maneno huko kwa shule, juu wamefungia watu wengi mahali walikuwa wanaenda.
Polisi kwa upande wao wamekana madai ya kutoshughulikia visa hivyo na kusema kuna usalama wa kutosha.
It's long since we had any incident related to the student in the university. Even the administration of the university can confirm this. We have deployed police officers in and outside the university permanently.
Kwa sasa chuo hicho kimefungwa hadi pale wasimamizi wa chuo watakaposema ni lini kitafunguliwa. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.